MPWAPWA News TV, kioo cha nyumbani.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Bwana Mohamed Shabani Mawanja kwa kupatikana na hatia ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Hukumu hiyo iliyosomwa na Hakimu Mkazi Mfawidhi Nuru Prudensia Nasali, ambapo alimtia hatiani mtuhumiwa kinyume na kifungu cha sheria namba 287A ya kanuni ya adhabu sura 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2019. Ovatus Elieza ni katibu wa bodaboda wilaya ya Mpwapwa. Anazungumziaje hukumu hiyo? Tumsikilize.
Ninapenda kuipongeza serikali kwa namna jinsi inavyofanya kazi sasa hivi, hususan kwa majanga ya sisi bodaboda. Nimefurahia sana na hukumu iliyotolewa juzi ya yule jambazi aliyekuwa akiwakamata boda na kuwaua. Pia niwapongeze polisi kwa kutoa ushirikiano, kwa sababu jeshi la polisi lingeweza kumwacha jamaa akaenda, aidha lingeweza kuchukua hongo kwa jamaa, jamaa akaenda. Lakini niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya, kwa sababu kwanza kuna baadhi ya bodaboda walishajua kwamba ile kesi imeshapotea, lakini juzi wamesikia kabisa kwamba yule jamaa amehukumiwa miaka 30. Nipongeze mahakama pia na mashahidi wa ile kesi. Kamata yule jamaa kiuhalisia, kiukweli haya majanga ya kutekwa kwa bodaboda na kuuawa yalipungua kwa asilimia kubwa. Mimi kama katibu wao wa wilaya, wachukue tahadhari kwa abiria wageni ambao wanawapeleka mbali hawawajui.
Abdalla Jumanne ndiye aliyeporwa hiyo pikipiki na kujeruhiwa. Anaeleza jinsi ilivyokuwa siku hii.
Kwa jina naitwa Abdalla Jumanne Masawe.
Naam.
Ya, ni mkazi wa kitongoji cha Ng'ambo.
Ndio.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 majira ya saa 10 jioni nilikodiwa na kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ni abiria yangu. Niahidi kwamba twende sehemu na vitu twende tukachukue, ila baada ya muda kidogo yule kijana nikaa kama simuelewi kutokana na mazungumzo yake tulikuwa tunazungumzia.
Jamaa.
Maamuzi ya mahakama ni mazuri. Maamuzi ya mahakama ni mazuri, maana walikuwa na mimi bega kwa bega toka siku ya kwanza nilivyoenda kuripoti na toka siku ya kwanza nilivyoenda mahakamani. Maamuzi yao yalikuwa mazuri.
Okay.
Nilikuwa naambia labda, yani kifupi sina cha kusema labda. Maana kifupi nina furaha labda naweza kusema.
Naam. Asante.
Kifupi ile tarehe na ile siku ambayo nilifanya ile tukio, kutokana na hali niliyokuwa nayo siwezi nikazungumzia chochote.
Naam.
Maana hali niliyokuwa nayo yote namwachia Mwenyezi Mungu, na kama mahakama imeamua kufanya kitu chao na kutoa ushahidi kanyilia hukumu yao, yote namwachia Mungu. Kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza kwenye swala.
Shukrani sana.
Kiujumla haya mambo kwenye jamii yanaturudisha nyuma, kwa sababu ambao tunaumia na ambao tunadhulika ni sisi. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunashukuru sana serikali na tumependa, tumeona jitihada zao. Jamaa amefungwa miaka 30. Kwa hiyo hilo pia kwenye jamii ni funzo. Kwa hiyo wale baadhi yao ambao wanashughulika na shughuli hizo za kutupola sisi pikipiki, kuna wengine wataacha kutokana na kuona serikali sasa hivi iko serious.